Za awali ni kwamba majira saa 6 usiku walitoa ule mawe inaitwa kinche. Kinche huwa inakuwa ina mzigo. Wakati ule kinche wakaichanganya na mawe matatu makubwa. Baada ya kuchanganya wakapeleka pale ofisini, wakawa hawaaminiani, wakaamua kwenda kuyaosha, kujua kweli, wakayaosha yaonekane, wakarudisha kwenye mfuko. Wakarudisha kwenye mfuko, wakaenda ndani kufungia. Sasa baada ya kufungia na wakawa wameweka walinzi pale. Kesho wanakuja wanafungua yale mawe hayapo. Kwa maana yake yakiwa hayapo, aliyeibiwa ni serikali na mwenye mgodi, si ndio? Kwa kama ameibiwa, sisi kama serikali tunaingia tukafuatilie. Na yale mawe yanakuwa na adhabu nyingi, kwa sababu yale yaliyobakia tu baada ya kuoshwa alipata gramu 900. Sawa, kile kimfuko kidogo tu. Sasa hatujui yale matatu yana kiasi gani. Ndio maana tunataka tufanye uchunguzi, serikali ijue yale mawe matatu yameenda wapi na aliyenunua ni nani na alibidi ukapata kiasi gani. Kimsingi bado sijapata majina ya wahusika wote walioshiriki, lakini namba ya watu naifahamu ni namba ya watu 7, wakiwemo viongozi wa mgodi, kuna manager nimeambiwa, kuna msaidizi wa katibu wa mgodi, kuna wale wanachama wa duara baadhi, kuna walinzi, kuna security. Sasa waliposema security, sasa hatujui ni police, security police au security, lakini kuna security wako humo ndani wa mgodi huu na wale wengine watumishi. Sasa tunataka tujue ni kina nani, tutazipata taarifa kule wakati uchunguzi unaendelea.
Kwanza nianze kusema kwamba sisi ndio tunayo leseni ya sehemu hii ya mgodi ulipo wa Mbaga and Partners Gold Mine. Na ukipewa leseni maana yake wewe ndio unasimamia haki zote za serikali katika eneo hilo, kuhakikisha kwamba madini hatoroshwi, kuhakikisha kwamba tozo zote za serikali zinalipwa inavyostahili, na kuhakikisha pia kwamba usalama wa watendakazi na watu wote walioko pale wakifanya shughuli mbalimbali zinakuwa salama. Kwa hiyo na sisi moja kati ya kitu ambacho kwanza tunakisimamia kuhakikisha kinafanyika vizuri ni usimamizi sahihi wa kuhakikisha kwamba utoroshaji wa madini haufanyiki. Ni kweli kwamba juzi tumepata taarifa kwamba wakati wa usiku iko tuhuma ya kuonyesha kwamba kuna wizi umefanyika wa mawe matatu yaliyokuwa yanasadikiwa kwamba yana dhahabu. Lakini tukavitaarifu vyombo vya dola kuanzia hapo na vyenyewe vikaanza kuchukua hatua stahiki. Baadhi ya watu wamechukuliwa na vyombo vya dola vinaendelea na uchunguzi kwa swala hilo.
Kwa majina naitwa Abdalla Kombo, ni afisa mtendaji wa kata ya Bulyanhulu. Lakini kama mnavyoona kwenye machimbo haya, tulitoa maelekezo kwa wasimamizi wa haya machimbo, kwa maana ya wenye leseni. Tukatoa maelekezo kutokana na hali ya ugonjwa wetu huu wa COVID jinsi ulivyo. Tulitoa maelekezo kwamba kwenye ofisi kuu kuwe kuna maji tiririka pamoja na sabuni kwa ajili ya kujikinga na huu ugonjwa jinsi ulivyosambaa. Lakini pia kwenye maduara, at least kila duara liwe na ndoo na maji kwa ajili ya kunawa. Pamoja pia na kuepuka misongamano, japo kwa misongamano kwenye maeneo haya haepukiki, lakini basi at least wao watu wanavaa barakoa pamoja na kutumia vitakasa mikono. Kwamba kuna askari pamoja na baadhi ya watu wameshikiliwa, lakini wako kwenye jeshi la polisi na nafikiri taratibu nyingine za kipolisi zinaendelea.